A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina wa sayyidina wa shafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'du, fa suratul Adiyat. Anasema suratul Adiyat makkiya wa hi tatahaddath an khayli mujahidina fi sabilillah. Aya hii sura hii kiufupi inazungumzia kuhusiana na farasi, farasi ambao mujahidina fi sabilillah walikuwa na uwezo wa kupambana wakiwa wamebeba waaminio katika kutetea dini ya Mwenyezi Mungu. Hapo mwanzo Waarabu walikuwa na utaratibu wa kupanda ngamia. Ngamia hana uwezo wa kupambana, lakini sura hii inashuka inamfagilia farasi. Waarabu wanaamka usingizini, ha, kumbe farasi naye anapandwa. Wanaanza kupanda farasi na wanajaribu kumchochea farasi, wanamkuta farasi anatembea kama Range Cruiser na anaingia katika kundi la makafiri. Aliyembeba anapata nafasi ya kukata vichwa wasiokuwa Waislamu. Farasi amepanda chati leo hii. Farasi ana thamani ya hatari, sababu tayari Qur'ani ishamtangaza. Alikuwa mnyama ni mwenye kudharaulika kabisa, hajulikani kabisa. Kwa vitu vingine tu, yani walikuwa hawajui kwamba yule ana uwezo wa kupambana katika vita farasi, na ana uwezo wa kukwepa. Ukimfundisha anakwepa farasi. Sababu zile kamba zake ukimfanya hivi anza akabonyea hivi, lakini ngamia mwendaji maundi yake taratibu anayumba ngamiani. Kwa hiyo wal adiyati dhabha, kwa maana naapa kwa farasi wakimbiao hali ya kuwa ni wenye kutweta. Dhabha, uqsimu bi khayli almujahidina musri'atin fil karri ala aladuwi, kwa maana wal adiyati dhabha, naapa kuwapia farasi wenye kwenda spidi, dhabha, na hali ya kuwa ni wenye kutweta. Maana kutweta, mtu kishamkimbiza paka umwacha apumzike hivi ile. Sasa wao wanatweta hali ya kuwa wako spidi, kitu ambacho ngamia hawezi kufanya habari hizo wala punda. Uqsimu bi khayli, na apa kwa farasi mujahidina, wenye kupigana, el musri'at, waliokuwa faster, ala karri ala aladui, fi karri ala aladui, katika kupambana na maadui. Wal adiyati dhabha, na hapa kwa farasi wenye kukimbia na hali ya kuwa ni wenye kutweta. Na hiyo dhabha ni masdar, masdar fi mawdhi'i alhali, ji almasdar fi mawdhi'i alhali. Wal adiyati dhabha, kwa maana dhabihatun, kwa maana masdar bi maana ismu fa'ili, dhabahan masdar bi maana ismu fa'ili, wal adiyati dhabiha, wenye kutweta,
Hapa masdar imejaa kwa maana masdar kwa maana.
kwa maana ismu fa'ili. Hakule katika hadithi ya Mtume ile, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, masdar bi maana ismu maf'ul bi maana mardudu. Kwa hiyo wal adiyati dhabha bi maana wal adiyati dhabiha, masdar fi mawdi'i alhali, hali kwa ni hali hiyo, kwa maana uqsim bi khayli almujahidina musri'atin fil karri ala aladuwi. Wanasema yusma'u li anfusiha, husikika pale wanapohema. Husikika nini? Sautun jahiz, sauti yenye kama mkwaruzo fulani hivi, wako faster.
Utachoka wewe tu juu ulikuwa juu kupiga panga, yeye twende tu. Falmuriyati qadha, na vile vile naapa kwa farasi allati takhruju shararu nari, ambao wanatoa cheche za moto minal ardhi, wanapokimbia ardhini. Farasi anapiga spidi mpaka kwato zinatoa cheche, yani kama vile kama pikipiki ile stendi wenyewe wana mtindo wanaiweka kwenye lami hivi, au sio? Alafu angalau anapofunguka ndio vile walmuriyati qadha. Na naapa kwa farasi ambao wanatoa shararu nari al ahmar min al ardi, anasema biwaqi'in hawafiraha, kwa sababu ya kuweka kwato zao ala alhijara, juu ya mawe, min shiddati aljari, kwa sababu ya spidi waliokuwa nayo. Chukua kwato shekhe zinatoa moto hatari, mpaka mpandaji unajuta kwa nini nilimpanda farasi huyu. Yani kama range ishakubali na spidi 180 zote zote imemaliza kwenye setup umekajiwa na wewe unacheza na steering tu. Falmughirati subha, anasema falmughirati subha, na vile vile naapa kwa farasi wenye kushambulia subha, wakati wa subhi. Yani tunakuchapa na mwenyewe unatuona, hatukuji usiku sisi kwenye kiza. Waislamu walikuwa hawana tabia kwenda usiku vitani, wanakujia mchana, ng'ombe anakula majani upate kuonana hivi. Falmughirati subha, na naapa kwa farasi wenye kushambulia wakati wa subhi, kwa maana alkhailu allati tughiru ala aladui, farasi ambayo humshambulia adui wakta sabahi kabla tului shamsi, wakta subhi, kabla jua halijachomoza. Fa atharna madhi hiyo baba, madhi hiyo au sio? Mabni ala sukuni lijiza binu ye
Nunu niswa itakuwa
niswa, sababu farasi imekuja kama vile ni majazi muannas, au sio? Fa atharna, fa atharna bihi nini naqa, kwa maana fa atharna bihi hutimuka au hutimua bihi farasi hao naqa, vumbi,
vumbi.
vumbi. Kwa maana fa atharatil khailu alghubara alkathifa lishiddati aladwi, kwa spidi waliokuwa nayo vumbi tim tim, sio mchezo. Piga msele hivi vumbi ta, nasikia tu bango, subhanallah, unafuatwa wewe huko, kipiga panga mtu kapiga msele vumbi. Fa atharna bihi naqa fawasatna bihi jamaa, kwa maana tasarraba, fawasatna bihi jamaa, tasarraba alkhailu, hujipenyeza farasi jamaa, jamaat aladui, katika kundi la maadui. Fawasatna bihi tasarraba alkhailu, hujipenyeza farasi jamaan, hali ya kuwa maadui wapo makundi kwa makundi. Hiyo jamaa itakuwa ni hali hiyo, hali ya kuwa makafiri wapo makundi kwa makundi, farasi anajipenyeza, tasarraba bihi. Kwa maana fawasatna fi jamaati aladui, anajipenyeza katika kundi la maadui. Lakini fawasatna bihi, akakutia bihi albau ni harfu zaida litaakidi madhmuni alkhabari, ni harfu zaida hiyo, lakini qila, lakini ina nguvu hivyo, ni harfu zaida litaakidi aljumla, kusisitiza ule uwezo na power aliyokuwa nayo farasi,
Harfu zaida litaakidi.
litaakidi madhmuni aljumla. Fawasatna fi jumu'i al-a'da'i, fawasatna, kuna ngine sentence imekaaje? Fawasatna fi jumu'i al-a'da'i, iko hivyo, anajiingiza anajipenyeza katika kundi la maadui. Kwa hiyo Mungu akabadilisha ibara kwa sababu anataka kuleta msisitizo katika aya hii, akatumia harfu jar zaida ambayo imeungana na dhamiri.
Litaakidi jumla. Alafu kakuletea jam'an mansubun ala alhali, hakukuletea jumu'il adai. Ibara ingekuwa nyepesi kidogo, hakuleta hivyo.